Perege suffer from the Moric dream, as explained to the Book of Moric. As he suffered from this Moric dream, is giving him a hard time to read the real life. Small problem can be solved by the one is positive centered mind.
Alfonso ni kijana kutoka katika falme za Moric. Ni falme iliyokuwa ikiabudu mizimu na kufanya baadhi ya kafara kwa lengo la kutanua falme yao. Tunazungumzia karne ya 11 pale tunapozungumzia vitabu vya historia za kale. Ikiwa mtawala wa Morik Aldun Alfame alipohitaji kumpata mtoto Alfonso ambaye alizaliwa akiwa ni wa maajabu. Hivyo waliona ni kiumbe pekee kilichozaliwa kwa ajili ya kafara. Na hiyo ndo ilikuwa sababu ya kumfanya Alfonso kukimbia na familia yake kwa ajili ya kuinusuru kutoka katika mikono ya mtawala wa Morik, Eldun Alfame. Lakini furaha ilikuwa ni kiashirio kikubwa sana kwao pindi wakiwa wameanzisha maisha mapya wakiwa msituni.
Basi wakiwa kama binadamu, ndivyo walivyozidi kuzihesabu siku kwa kupata kitoweo chochote kilichopatikana, ikiwa ni pamoja na faraja yao kwa upande wa chakula. Akiwa ni mwenye mawazo mengi juu ya jinsi gani anapaswa kuhakikisha familia yake haikumbwi na matatizo yoyote yale, basi kila aina ya sekunde ilikuwa ni yeye kufikiria kwa upande wa Alfonso. Basi wote hawakuwa na uhitaji wa kuacha watu wale wazima, ikiwa lengo lao kubwa Ni kuhakikisha wanamkamata mtoto na familia yake wakiimaliza. Walipeana nguvu na ujasiri na matumaini ya kuhakikisha hali yao katika maisha.